Hiyo la kwanza, lazima tujitume, na kujituma maanake tuwe na discipline. Lazima tu respect muda, muda wa kuamka, muda wa kulala na muda wa kufanya kazi. Hiyo ni muhimu muhimu sana, la kwanza. Lakini la pili, napenda sana tusome zaidi. Sisi Watanzania hatupendi sana kusoma. Tunataka kuingia kusoma umbea zaidi kuliko kusoma content ambayo itatuzidishia sisi elimu. Kwa hiyo leo dunia iko wazi. Kwa hivyo jambo lolote ambalo unataka kulijua unaweza kuingia kwenye mtandao na uweze kusoma. Lakini la tatu, jaribuni kuanza kufanya biashara ndogo ndogo, muanzishe kutengeneza credit. Yani credit, tuseme kwamba leo ukienda kwa mtu ukisema kwamba bana, mimi nataka nikope pesa, atakuuliza ulikuwa unafanya nini? Alikuwa anasema mimi kazi yangu nilikuwa nanunua mahindi, nilikuwa naenda kuuziuza. Lakini lazima u formalize. Ukipata mauzo upeleke benki, ukitoa hela kwa ajili ya matumizi utoa hela kwenye benki. Kesho ukienda kuomba mkopo, basi kuna history yako ambayo iko tayari ndani ya benki, ili benki iweze kukukopesha na biashara yako iweze kukua zaidi.